Sasa ni madhambi gani ambayo ukiyafanya hucheleweshewi? Allah hataki kukopeshwa upande huo, hapo hapo atakupa katika dunia na utapata sehemu kesho akhira. Allah situjalie miongoni mwa hao. Mtume katika hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kullu uqubatin, Mtume hapa kataja uquba, kullu uqubatin bala, kullu uqubatin, malipo yoyote, mateso yoyote, iqabu yani adhabu yoyote ambayo mtu anapewa, anaweza akaakhirishiwa adhabu yake. Anasema Mtume katika hii hadithi, ma min uqubatin ajdaru an yuajjila Allahu lisahibihi, hakuna dhambi yoyote, hakuna mateso yoyote, hakuna maasi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa aliyeyafanya haraka haraka. Maha wayadakhiru lahu fil akhirah, anamlipa hapa duniani na anamwekea akiba kesho akhira kuliko haya mawili, min albaghi wa qati'ati rahim. Ma min uqubatin, hadithi kwa mara ya pili, yuajjilu Allahu li sahibihi ma min dhanbin, hakuna madhambi yoyote, yuajjilu Allahu uqubatahu li sahibihi, ambayo huileta haraka Mwenyezi Mungu malipo yake kwa mtenda dhambi huyo, fi dunya, katika hii dunia, min alqati'a walbaghi. Ni vitu viwili hivi. Cha kwanza dhulma, cha pili kukata koo. Ma min dhanbin ajdaru, yani ahra, dhambi hii ambayo ni karibu sana na hakuna chochote kitakachokumzuia Allah an yuajjila li sahibihi aluqubata fi dunya, hakimzuii Allah kumporomoshea mtenda dhambi huyo malipo yake mapema hapa duniani, maa ma yuddakharu lahu fil akhirah, na sio hapa duniani tu, na nyingine anayekewa huko anakokwenda akhira bado yanamsubiri. Kwa hiyo ni part of that punishment unapewa, lakini kuna sehemu bado inakusubiri kama wengine watakavyokwenda kupata malipo yao huko chini ya mkunazi kama tunavyosema, lakini utapata sehemu katika hii dunia mapema kabla hujaondoka. Vitu viwili, albaghyu, ulama alhadith na shurah wanasema maana adh-dhulmu, dhulma, wa qati'atu rahim. Ya pili kukata koo, arhamu wako. Unawajua arhamu wako vizuri? Arhamu ni akina nani? Kila mtu, kwa hizi ni hesabu za haraka, kila mtu ambaye huwezi kumuoa wewe wala hawezi kukuoa kama ni mwanamke, hawa haraka haraka ndo arhamu wako. Baba anaweza kukuoa wewe binti, wewe kijana unaweza kumuoa mama yako, shangazi yako, halo yako. Hawa ndo arhamu wako, wakiongozwa na wazee wako wawili. Kwa hiyo kila yule ambaye haikuwa sawa kwako na ni haramu kuwaoa, hawa ni arhamu wako. Ukija ukiwakata hawa utaingia katika hadithi. Kuna watu huwa wanafikiria tu, mimi maadamu mimi na mama yangu tunaelewana, Mpumbavu mwingine yoyote asiniulize jambo. Na huyo anayemwita mpumbavu ni halo yake, ni shangazi yake, ni mjomba wake, ni ammi yake, hao wote ulul arham. Mimi huyu mwanamke tu, anamwona huyu mwanamke tu aliyenizaa, basi nitamheshimu yeye peke yake, mwingine anishughulishi mimi. Hao wasiomshughulisha ni ulul arham. Tunapokaa tukazungumzia kitu kinachoitwa rahim, kumbukeni ile hadithi ya Mtume, inna Allaha ta'ala ba'dama khalaqa al-khalqa wa qada minhum qamat ar-rahim. Nasema Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe wote akamaliza, kizazi kilisimama, koo ilisimama. Na shurahul hadithi wanatuambia Mwenyezi Mungu aliipa uwezo hiko, yani kizazi kikasimama kikaongea. Allah akakipa uwezo, sio kiumbe hichi cha kuweza kusema kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ile koo akaipa ruksa ikasimama. Faqalat, ikanena ikasema, hadha maqamu al-aidhi billahi min al-qati'a, kana kwamba inatoa malalamiko yake na inatoa habari kwamba kama mtu anataka kujikinga na Allah, asikatwe na Allah, asilaaniwe na Allah, ashughulike na mimi koo. Na kama kuna mtu anataka akatwe na Allah, alaaniwe na Allah, basi anipuuze mimi. Hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a. Allah akaiambia nayo koo, ala yurdiki an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, kwani wewe koo huridhiki kama mimi nitamkata kila atakayekukata na nimuunge kila atakayekuunga? Qalat bala. Koo ikasema nafurahia hilo, nataka hivyo. Allah akamwambia basi fadhaliki laki, hilo umelipata. Man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, atakayekuunga na mimi nitamuunga, na atakayekukata na mimi nitamkata vile vile. Mtume kisha akasema iqra'u in shi'tum, someni aya hii mkipenda, kuunganisha kwa maneno hayo ya Mtume, someni kipande hiki cha aya. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Fahal asaitum, katika suratu Muhammad. Je, hili ndilo linalotarajiwa? In tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, muwe na kiburi, mwende kinyume na amri za Allah, mtakapopelekwa huko ulimwenguni mkakate koo zenu. Ndio linatarajiwa hili la kwenda kukata koo zenu na kufanya ufisadi katika ardhi. Kisha akasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao wakata koo, hao mafisadi ni miongoni mwa watu waliolaaniwa na Allah. Ukisikia mtu kalaaniwa na Allah, maanake ni haramu kuingia peponi, yani matrudu min rahmatillah. Mal'un ni mtu aliyetolewa katika rehma ya Allah, hapati rehma ya Allah, na rehma kubwa ya Allah ni kumuingiza mja wake peponi. Ndio yudkhilu man yashau fi rahmatih, anamuingiza anayemtaka katika rehma zake, na madhalimu amewaandalia pahala pabaya. Kwa hiyo ukitaka wewe kulaaniwa, kama unapenda laana, maanake kuna watu wengine yale mabaya wanayataka. Si Mungu ameumba moto, ameumba pepo, kaswalini nyinyi mtakwenda peponi, niacheni mimi nitakwenda motoni. Kuna watu wanautaka, wanasema huo moto, wanasema niko tayari mimi, wacha ni enjoy kabisa. Haya yote mimi nafanya, mimi najua Mungu ataenda kunichoma, najua yuko ready. Sasa kama unataka moto, unazitaka laana, ishi hivyo. Laana zitakuwa mgeni wako, zitakuwa jirani yako, zitakuwa karibu nawe.
Sasa Mtume anasema ma min dhanbi yuajjilu Allahu uqubatahu lisahibihi fi dunya qabla al-akhirah maa ma yuddakharu lahu fi al-akhirah. Hakuna dhambi yoyote ambayo haraka haraka malipo yake yanaletwa hapa duniani na mengine yanamsubiri kesho akhira, min albaghi wa qati'ati rahim. Kama madhambi mawili hayo, dhulma na kukata koo, dhulma na kuwapiga vita ulul arhami wako, dhulma na kuwatesa wazazi wako. Madhambi haya ni hatari sana. Dhulma ndo maisha yetu, dhulma ndo maisha yetu. Bila kumdhulumu huyu na huyu na yule, unaona kama huishi. Ushadhulumu wangapi? Sasa shabab, vijana, dhulma sio tu kuchukua mali ya mtu, dhulma sio tu kuchukua kiwanja cha mtu, dhulma sio tu kuchukua gari ya mtu, sio tu kumwibia bosi wako kazini, sio tu kuwa na mshahara hewa, sio tu kuwa na wafanyakazi hewa. Dhulma tu sio tu kuchukua haki isiyokuwa yako, bali mpaka yale matusi unayotukana ovyo, kumtukana mtu, zile ni dhulma. Umemdhulumu yule, umemvunjia heshima yake. Kumsema, kumsengenya mtu ukamzulia alokuwa hakuyatenda, umemdhulumu, na ile ni dhulma nayo. Sasa watu wakihitajiwa dhulma, alhamdulillah, sijanyang'anya mtu kibanda changu kile kile mnakiona kile ndo vile vile, lakini huyu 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 huyu, ingia mitandaoni usikie anavyowabambikizia watu mambo, eti kasahau kama ile nayo dhulma. Huyu huyu anawasingizia watu kesi za kubambikiza. Na hiyo kiambia huyo bwana dhalim, mimi alhamdulillah, mimi nitaondoka duniani mwepesi. Kwa nini? Sijala cha mtu, sijanyang'anya mtu, sijamuibia mtu. Aya, hujamsingizia mtu, hujamteta mtu, hujamtusi mtu, hujamtukana mtu. Isome ile hadithi ya Muflis. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko hadithi nyingi katika mambo ya dhulma amekataza. Ndugu zangu, katika upande wa dhulma tunaweza tukakesha hapa. Mzazi anapokuwa na mali, na wapo wengi tushawaona wana pesa, wanakufa wale wazazi wenye mali, wanaacha watoto wadogo. Ami, uncle, anachukua uongozi wa ile kampuni au lile shamba au lile zizi la ng'ombe au lile duka au zile apartment, yeye ndo anakuwa managing director. Sasa zile mali zote baadaye anaziendesha kwa jina lake na anaziandika jina lake. Vitoto vilikuwa ni vidogo baba yao alipokufa, miaka 7, miaka 10, vinakuwa baba yao wameacha lot of mali, lakini wakifika pahali hawazipati. Ami anazichukua yeye, mjomba anazichukua yeye, na zipo hizo familia zipo. Msije mkafikiria kinazungumzwa kitu ambacho hakipo. Wengine wanakuonyesha hivi kwa ushahidi, alafu watoto wa yule marehemu mayatima utawaona wameorodheshwa katika nyumba za mayatima, wanaorodheshwa katika nyumba za mayatima au wanaombewa misaada. Maana kuna mayatima pale, baba yao alikufa, unamkumbuka fulani? Namna maskini, hawana chakula, hawana cha kuvaa, hawana chakula, hawana maisha kabisa. Kumbe kuna pesa nyingi sana, ame take over baba yao mdogo. Kama hii si dhulma, ni kitu gani tena? Sikiliza maneno ya Allah kuhusu habari hii ya mayatima. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, kisha Allah akasema ni dhulma, Innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Kila mwenye kula mali ya mayatima, ami, ankal, uwe mama mdogo, mama mkubwa, halo, shangazi, amo, sijui nani, ulochukua mali za watoto ukazitafuna, ukazila bila ya huruma, ukawadhulumu. Isikilize hii aya kama unataka salama, na kama upo hapa darsa au kama unatusikia kupitia vyombo vya habari, kutoka leo ukifika, kakabidhi mali za wenyewe kwa wenyewe. Kama unasema ni wadogo hawana akili, Qur'ani imeweka misingi. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf idha dafa'tum ilayhim amwalahum faashhidu alayhim wa kafa billahi la hawla wala quwwata illa billah. Suratu Nisa. Wanawake tunawapenda, watu wapende. Sasa Uthman Maalim, mmekuwaje? Tumetoka kwa mayatima tumeingiaje kwa wanawake? Ikiwa wewe ndio mlinzi, utaratibu ni huu: kula kidogo, kwa sababu unawalea. Katika 10 kula 2. Wewe umechukua zote mpaka umeandika kampuni ya fulani bin fulani, nyumba umebadilika waraka zote umetoa kwa jina lako, mashamba na kila kitu umechukua wewe. Ndio umekula kwa wema hivyo? Umekula kwa wema, umekula kwa fujo. Sasa ukitaka salama, salama ipo, hakuna dhambi isiyo nini, uwarudishie wenyewe, kwa sababu katika huquq, katika dhambi kuna haki za Allah na kuna haki za watu. Kwa hiyo ukitaka kutubu, milango iko wazi, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna shurutu tauba: an yakhla min almaasi, an yandam, an yanwi ala an la yaud. Lakini sharti nyingine, raddu almadhalim. Ingia katika Riyadh Salihin, Imam An-Nawawi ameorodhesha raddu almadhalim. Utasamehewa ndio, lakini kurudisha yale uliyoyadhulumu kwa wenyewe. Mimi ni baba yenu, nilichukua mali zenu miaka 20 iliyopita, nyinyi mlikuwa wadogo, hamna akili vizuri. Mimi nikasema mimi ndo nitakuleeni, lakini nilichanganyikiwa kidogo, nikapitikiwa shetani. Hawa watoto wenyewe wakikuona na huku namwaga michozi mikubwa mikubwa, watasema baba, basi basi, yamekwisha, yaliyopita si ndwele, tumekusamehe, we ni baba yetu, basi kilichobaki chukua we robo na sisi tuachie hiki kingine. Waislamu sisi tuna huruma, sio? Lakini ukasema baba yenu alikufa maskini na kila ambacho mnaambiwa uongo. Yeye mwenyewe nilikuwa nikimsaidia mimi baba yenu, alikuwa hana chochote. Unamdanganya huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Umar ibn Khattab alipoingia pale Madina akampata mchunga mbuzi anachunga chunga, akamwambia hebu tufanye deal mimi na wewe. Umar akamwambia niuzie mmoja katika mbuzi wako, naona mbuzi wazuri unao. Yule mtumwa mchunga mbuzi akasema hiya laisat li, mbuzi si wa kwangu, hiya milku li sahibi, anamiliki bosi wangu. Akamwambia niuzie tu bwana, mimi na wewe tu. Thumma qul li sahibika akalahu dhi'b, nenda kwa bosi wako mwambie kaliwa na mbwa mwitu. Mmoja kaliwa na mbwa mwitu, sijamuona, hela utachukua wewe. Yule kijana akasema, hamjui yule kama ni Amirul Mu'minin, aqulu li sahibi limaliki Akalahu dhiib fa aina Allah. Nikamwambia bosi wangu, mbuzi kaliwa na mbwa mwitu. Allah nimemwacha wapi wakati huo? Yani namdanganya mtu, lakini si nitakuwa namdanganya Allah. Allah nadanganyika. Ni mara ngapi kule kazini wameshakuambia kama hivyo, bwana njoo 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 njoo, kuna mchongo. Ukisikia mchongo ujue mali ya haramu. Watu wanataka kula mali za watu, na Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, mchongo hiyo. Na aya hizi za kutokula mali kwa batil zimetajwa baada ya aya za saumu. Ukisoma vizuri, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka kule mwisho, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Imekuja aya hiyo immediately. Kwa nini unafikiri kwamba ushafunzwa ndani ya Ramadhani, mkono huu ulikuwa kama unaumwa, hauendi kuchukua kinywaji wala chakula, umejizuia kama ulivyojizuia katika mwezi wa Ramadhani na chakula na kinywaji katika maisha yako yote, ala madari saa, jizuie kula mali za watu kwa haramu. Hiyo michongo hiyo itakutumbukia puani siku moja, itakupata la kukupata, kwa sababu umedhulumu. Mtu anaanzisha kampuni yake alafu wewe ndo unaifilisi. Mtu anaanzisha shughuli zake alafu wewe ndo unamuibia, wewe ndo unataka upate kuliko malik wa kampuni ile. Inakuwaje? Wewe na mwenye kampuni mnataka mpate mapato sawa kwa sawa, hutosheki na mshahara unaopewa. Na wengine wanaibia serikali, wanasema bwana, hii serikali bwana, kuibia serikali sio dhambi. Na wengine wanasema huyu kafiri, kumuibia kafiri sio dhambi. Yaani unatunga sheria zako wewe mwenyewe alafu unausingizia Uislamu. Alokuambia nani kwamba kumuibia kafiri sio dhambi? Aya gani imesema? Au kuibia serikali? Mwenyewe kwa mwenyewe unajipangia, una system yako ya maisha, unakwenda hivyo. Hatimaye serikali inaambulia patupu, watu wanakuwa matajiri kuliko serikali yenyewe. Watu wanakuwa kila kitu ni chao, mwenyewe hapati kitu. Dhulma ni kitu kibaya, dhulma ni kitu kiovu. Anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu kama utajiona kwamba una uwezo fulani, uwezo wa kuiba nao, uwezo wa kunyang'anya nao, uwezo wa kufanya mchongo nao, uwezo wa lugha nzuri, ulimi wangu kwa kuweza kuwaroga watu nao. Yani ukijiona kwamba una uwezo wa kufanya kitu katika dhulma, acha. Ukiona uwezo wako unakuita katika kumdhulumu mtu, kumbuka uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, anasema dhuluma mwisho wake ni majuto, kama si hapa duniani, kesho akhira. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, malipo yake unaanza nayo hapa hapa duniani kwanza, kabla ya akhira. Tanamu ainuk, we unalala usiku, walmadhlumu muntabihun, lakini ule mdhulumu hapati usingizi, kila akifikiria namna gani alivyopigwa katika dhulma, anakutaja wewe usiku kucha, na sio kwamba anakupenda, anakuapiza. Na Mtume anasema ittaqi da'wata almadhlum. Alipokuwa anamtuma mwanafunzi wake Muadh ibn Jabal Yemen, yote tisa, lakini anamwambia wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Muadh we, kawafundishe watu dini, waambie kuhusu shahada, waambie kuhusu sala, waambie kuhusu zaka, lakini ole wako, ogopa kuwadhulumu, kwa sababu ukiwadhulumu dua zao waliodhulumiwa hazina pazia.
Alafu anatokea mtu mmoja anasema yeye ni bingwa wa kudhulumu. Hashamba hawa hawajui chochote, piga tu hizi kwa kalamu. Maskini wewe unapigiwa mahesabu pale, unaona kama umependwa, kumbe hujui. Vijana wameshakuingiza mjini zamani na wao kwenda kisha kila ukipita unaona huyu ndio yule tulompiga mwaka jana. Kumpiga maana yake tulomuibia. Usione saa nyingine unapita pale watu wanakucheka mwenyewe unaona kwamba hawa ni watu wangu, wahisani wangu, kumbe wao ni madhalim. Uquba za baghi. Ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote yuajilu Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya qabla al-akhirah maa ma yudakharu lahu fi al-akhirah min al-baghi ay dhulmi wa qati'ati ar-rahim. Dhambi ya pili kukata koo. Ndugu zangu, aliye na wazee wake awe na heshima na adabu kwa wazee wake kabla hawajaondoka katika hii dunia. Unajua kwa nini nakuambia hivyo? Kwa sababu wazee wako ni sehemu katika milango ya pepo. Mtu anaweza akaenda peponi kwa sababu tu ya wazee wake, namna anavyodeal nao na kutaamal nao hapa duniani. Iyas ibn Muawiya, Iyas tumemsoma hapa mara nyingi, Qadhi Iyas, yule kijana alioonekana mbele ya wazee wenye ndevu nyeupe, lakini yeye hata masharubu bado, katangulizwa yeye mbele ya khalifa, anaambiwa ongea. Khalifa akamwambia hapana, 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 wewe huoni wazee wote hawa, unaongea wewe kijana mbele ya wazee itakuwaje? Uffi li hadhihi liha, hizi ndevu zitakuwa na kazi gani hizi kama hakupewa heshima zake? Akatakadam kijana mdogo hata ndevu hana. Yule kijana akasema baada ya kuulizwa na khalifa, kama umruk, wewe kijana una umri gani? Akasema umri ka umri Usama ibn Zaid indama wallahu Rasulullah jaishan wa fihi Abu Bakr wa Umar. Umri wangu ni sawa sawa na umri wa Usama ibn Zaid pale alipotawalishwa jeshi akawa yeye ndo kiongozi, na Mtume hakujali katika jeshi lile kama yuko Abu Bakar na Umar, wazee wawili hawa wa Waislamu, na wakini wakawa wanajeshi, kamanda wao akawa ule Usama ibn. Yani jibu lake yule kijana na fatwa umo umo ndani. Naam, yani amemtosheleza kwamba kama wewe lengo ni kwamba unaniona mimi kijana, unaniuliza jina, nitakupa fatwa na umri wangu huu, lakini mimi sikusogezwa tu bure bure. Kwani Mtume alivyomsogeza Usama ibn Zaid akamfanya kamanda wa lile jeshi, Abubakar hakumuona? Mbona kumwambia Abubakar kwa kuwa wewe mzee ndio utakuwa kiongozi? Kwa hiyo Mtume alifanya makosa, wewe ndio uko sawa. Na Umar je? Na mzee wao Uthman ibn Affan? Kwa hiyo nimesogezwa mimi kwa sababu. Aliposikia jibu lile tu akasema takallam takallam ya fata, ongea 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 kijana. Sasa una haki ya kusogezwa. Kuna watoto wengine sio watoto, ni watoto tu umri, lakini wakizungumza wako perfect. Na hili linatuhuzunisha katika jamii yetu, wallahi alazim. Kuna vijana sasa karibu umri wa miaka 30 bado linadeka tu kwa mamake, karibu miaka 40. Injaz gani amefanya huyu? Ukimsikiliza mazungumzo yake kama mtoto wa miaka 14, ana miaka 40. Mama, chakula changu kiko wapi? Yaani pia umeshindwa huko huko nje kutafuta chakula ukala, unarudi bado unamuuliza mama chakula chako kiko wapi? Unakaa kwenu bado. Age yako hiyo, mbona hamkunibakishia kitu? Ubakishiwe nini? Lakini angalia wenzetu walio Usama bin Zaid miaka 18, miaka 18 anaongoza jeshi 18. Wewe miaka 18 uko wapi? Mimi na wewe tulikuwa wapi age ya miaka 18?
Tuko sehemu ambazo leo haya yanayotokea katika maisha yetu ni natija ya yale tuliokuwa nayo katika ujana wetu. Tafassuqul akhlaq, mmomonyoko wa maadili, ndio matatizo makubwa leo tuliokuwa nayo, na ndio ulimwengu mzima yohani mushkila mkubwa, mmomonyoko wa maadili, akhlaqi tunachumia kutoka kule. Leo sasa ikiwa unaambiwa eti wanaume waende wakaoane na wanaume wenzao, na linapigiwa ngoma hili, sisi wanaume wenyewe ni wachache, alafu wengine wanaanza kutupotea mmoja mmoja. Hali hizi zinaanzia kule. Ndio maana yule Mwarabu akasema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana wangu urudi ni ueleze umeuharibu kiasi gani uzee wangu. Huu uzee wote wa watu wazee unaowaona leo umeundwa huu kutokea katika ujana. Kwa hiyo leo ukiwaona bado wako misikitini wanaingia huku, wameanza zamani kama watoto wadogo wadogo, wamejenga ile brand, imejengwa zamani sana mpaka hapa kufikia. Muhammadul Fatih ana miaka 13, babake amemweka ni kiongozi, anaongoza umma biakmaliha. Ana miaka 22 ameikomboa Istanbul kutoka katika mambo ya ukafiri ikawa ni nchi ya Kiislamu. 22 years old. Wewe miaka 25 leo baba anafikiria nimpe mke huyo. Yeye mwenyewe mpaka hapa akija anauliza chakula changu kiko wapi? Na mara nyingine unampa mke, mkewe anakuwa na akili kuliko yeye. Ukimsikiliza mke wake anavyoongea, ukimsikiliza na yeye, sina mtoto hapa. Haya yote ni natija ya kule ujanani ilikuwaje zamani. Qadhi Iyas, na kurudisha kule kwa Qadhi Iyas, usipotee. Qadhi Iyas alipokufa mama yake hakushuhudiwa kulia kilio kama alicholia siku hiyo. Alipokufa mama akaambia, mbona umelia sana hivyo leo? Akasema, walima la abki kana liya baban min abwabil janna, kwa nini nsilie? Nilikuwa na milango miwili mimi ya pepo hapa duniani kabla ya kwenda akhira. Dhahaba ahaduhuma, mlango mmoja umeshakwenda. Milango miwili ambayo nipo nayo hapa duniani ya kwenda peponi ipo, sasa hivi mmoja ushaondoka. Maana yake ni kwamba mama yake amekufa, akimaanisha milango miwili, mmoja babul jihad na mwingine babu birrul walidain. Huyu mama Mtume sema aljannatu tahta aqdami al-ummahat, mlango ushaondoka huu. Sasa kama nimeupatiliza nikautumia vizuri sawa, lakini mama ameondoka, hakuna kitu, nimemkera tu, nimemuudhi tu, nimempiga vita tu, nimepata hasara. Na ndio maana Mtume katika ile hadithi alikuwa anapanda mimbar yake. Mimbar ya Mtume ilikuwa na vidaraja vitatu. Alipoweka mguu wake katika kidaraja cha kwanza akasikika akisema amin. Kidaraja cha pili akasema amin. Kidaraja cha tatu akasema amin. Faqalu ya Rasul Allah wama amin, mbona umekusikia unasema amin, unaitikia dua gani? Mtume akamwambia atani Jibrilu, alinijia Jibril akaniambia maneno haya, raghima anfu mri'in dakhala Ramadan thumma nsalakha walam yughfar lah, amepata hasara. Raghima anfu, yani dasa anfuhu at-turab au urghima anfuhu fi turab, yani pua ikidondokea katika mchanga. Hii ni kinaya ya amedhalilika, amepata hasara. Mtu ambaye Ramadhani itaingia na itatoka hajasamehewa kosa lake. Na ndo Ramadhani hii imeingia, lakini kama ilivyoingia ndivyo ilivyotoka, hakuna hata siku umesamehewa makosa. Yani hukutumia vizuri wakati huo, umepata hasara. Thumma raghima anfu mri'in, kisha amepata hasara mtu ambaye dhukirta amamahu ya Muhammad falam yusalli alaik, Mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa mbele yake alafu asimtakie rahma, asimsalie Mtume, yaani wewe una hasara kubwa mno. Akitajwa Mtume ndo kama hivyo tena mlivyosikia, unamsalia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Msalieni basi. Na kila siku tunahimizwa tumsalie habibuna, huyu hapa ndo mwenyewe, tumsalie rasuluna, tumsalie huzeni habibuna, tumtukuzeni rasuluna. Allahu akbar, Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, ukimsalia yeye mara hii, Allah anakusalia wewe mara 10. Mara 10 unapata. Kwa hiyo anasema Jibril alivyoniambia hivyo, akaniambia sema amin, nimesema amin. Amin ya tatu je? Anasema raghima anfu mriin, amekula hasara mtu ambaye adraka walidaihi fil kibar au ahadahuma thumma lam yudkhilahu aljanna, aliyewakuta wazee wake wawili katika utu uzima, au mmoja kati yao amemkuta katika utu uzima, alafu huyu mtu asifanye mambo kwa wazee wake wawili akamsababisha yeye kuingia peponi, huyo kala hasara. Sasa kama mamako na babako wako hai, ndio wakati wenyewe huo. Lakini wallahi kuna watoto mwanangu, nenda pahala fulani kamuone fulani atakupa mzigo wangu. Bwana, mimi nishachoka bwana, tafuteni watu wa kutuma, mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mkubwa. Mtu mkubwa, unajua wewe umetoka wapi? Umepasukia kwenye mbuyu. Hakuna mtu mkubwa mbele ya mama. Wanasema ulama, laisa ba'da in'ami llahi in'amun akbaru min in'ami alwalidain, baada ya Mwenyezi Mungu neema zake na namna anavyowapa watu kheri zake na neema zake, hakuna fedha kubwa katika viumbe kama fedha ya wazazi wawili, hakuna. Ndio yule aliokuwa anamgombania mtoto na mkewe baada ya kuachana, na hizi nazo zinatokea sana. Watu wakiachana, mama anachukua watoto hataki baba waone, au baba anachukua watoto hataki mama waone tena. Na mara nyingine kuna pesa nyingi anatakiwa alipe baba, akilipa mama hazitumii zile pesa kwa mtoto, nayo ni aina ya dhulma hiyo, inataka siku yake maalum. Au baba akiombwa hela kwa ajili ya watoto wake hapeleki, kwa sababu anaona kwamba mkewe yule aliyokuwa mkewe kaolewa na mtu mwingine, anasema nataka nikuletee hela ule na wewe hawara wako. Nayo hii ni dhulma nyingine, inahitaji darsa nyingine. Haya yanatokea, anamgombania mwanawe na mtalaka wake. Kadhi anaambia msuluhishaji, mpe mtoto wake, alimbeba yeye. Yeye anasema la, hamaltuha qabla an tahmilaha, mimi, anasema yule bwana mwanamume, mimi ndo nilombeba mtoto wangu mwanzo kabla ya mke wangu hajambeba yeye, akikusudia kwamba si alikuwa mgongoni kwangu, yani yale maji yanayotoka yakaenda yakatengeza mtoto. Allah anasema yakhruju min baini sulbi wataraib. Sote hapa tunayo migongoni, watoto tumewabeba kweli, tumewabeba. Sasa anasema hamaltuha qabla an tahmilaha, we mwanamke nini wewe, mtoto nilimbeba mimi mwanzo kabla hujambeba wewe, alikuwa mgongoni kwangu kabla hajaja tumboni kwako. Kwa hiyo kama ni kumbeba mimi mwenyewe ndo wa kwanza kumbeba. Yule mama alikuwa na akili akasema, naam, hamaltaha khiffatan wa hamaltuha thaqla, kweli wewe ulimbeba lakini mwepesi ulivyombeba wewe, lakini nilivyombeba mimi mzito. Ukimwona mwanamke akifikisha miezi 9 utafikiri uti wake wa mgongo unataka kuvunjika. Wewe ndivyo ulivyombeba hivi? Si ulikuwa unapiga magoli mpaka kule una strike, wanakuita Messi, si ndivyo?
Sasa kulikuwa kuna uzito gani katika mgongo? Huyu mama unafikiria anaweza hata akaenda mbio? Mwendo wake wenyewe unabadilika, unamwona anatembea kama bata. Yote kwa sababu wewe unampa tabu. Ndio maana Allah anasema kurhan hamalaha hamalathu kurhan wahnan ala wahni, yote kwa sababu ya uzito wake. Akamwambia ndio, wewe ulimbeba kweli, lakini ulimbeba mwepesi, lakini mimi nimembeba mzito. Kisha akasema na wawadatuha qabla an tadaaha, na mimi ndo nilomtoa mtoto kabla hajamtoa mke wangu, mimi nilimtoa mimi, akatoka katika njia zake maarufu kabla hajamtoa yeye, yani kumzaa. Yule mama akasema naam, wadataha shahwa wa wadatuha kurha, wewe ulimtoa huku una enjoy unafurahia, lakini mimi nilimtoa nachungulia kaburi na machungu niliyoyapata ndo yale. Sasa ni sawa ulivyomtoa wewe na nilivyomtoa mimi. Afu wewe uliotolewa kwa uchungu unatumwa wewe, unasema nimechoka mimi nishakuwa mkubwa sasa acheni kunitumatuma. Mkubwa kwa nani? Unajua unaongea na kiumbe gani? Hasanul Basri, Hasanul Basri mmoja katika matabi'in alikuwa akionekana mbele ya mamake anabadilika, mbele ya mamake anabadilika. Anaulizwa, mbona ukiwa mbele ya ubi mkubwa unakuwa hivyo wewe? Akasema, wamali la akunu kadhalik atadruna aqifu baina yaday man, nyinyi mnajua nimesimama mbele ya nani? Aqifu baina yaday insanin yaghdabu Allahu lighadabiha, nasimama mbele ya mtu ambaye Allah hukasirika kwa hasira zake. Wayarda Allahu biridaha, na Allah huridhika kwa ridhaa yake. Fa akhafu an aqula shay'an yughdhibuha fayaghdabu Allahu min ghadabiha, basi naogopa mimi nikiwa mbele yake kusema neno lisije likamghadhibisha akaghadhibika Allah kwa sababu ya ghadhabu yake. Umemwona mtu aina hiyo ambaye ghadhabu zake zinasababisha ghadhabu za Allah, hasira zake zinasababisha hasira za Allah, na radhi zake zinasababisha radhi za Allah. Basi madhambi haya mawili sote tuliokuwa hapa, nikiwa mimi mzungumzaji, tujitathmini huko maofisini, huko katika viwanda, huko katika maduka, huko katika mitaa, huko hatujamdhulumu mtu katika hizo mali walioachiwa, katika hayo maisha ya zaujia hatujamdhulumu mtu. Lakini pia katika maisha yetu na wazazi wetu hatujamdhulumu mtu. Isije tukaonekana humu barabarani tumekuwa watu wengine kabisa, watu wakatafuta tumefanya nini, kumbe yale tuliyoyafanya Allah anataka kutulipa mapema kabla ya kufika huko. Tusije tukaonekana tuna majambo makubwa, kumbe tunalipwa kabla hatujafika huko. Lakini pia laisa kullu bala'in uquba. Nataka uondoke hapa kwamba sio kila balaa Mungu anakutesa au anakupiga kiboko. Kuna mambo mengine Mtume anasema ma yusibu almu'mina min hammin wala ghammin wala adha wala hatta shauka yushakuha. Sema Muislamu akipatikana na hamu na ghamu, anticipation, yale mambo ya adha, udhia, watu kukuudhi wewe, au wasabin au taabu au nasabin, shida yoyote au maradhi. Kuna watu kutokea wameiona nuru wanaumwa tu mpaka leo. Usije ukafikiria ni kiboko. Kama we ni multazim, unafanya ibada zako, uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba hii sio mihna, hii ni minha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kaffara Allahu biha khataya, Allah anataka kukusamehe madogo madogo, makosa makosa na madhambi yako mengineyo, ili ukakutana naye ukiwa safi. Sasa sisi waumini tukipata balaa hapa duniani huwa tunaamini hivyo kwamba Allah anatukosha, anatusafisha. Kuna baadhi ya vitu hataki tukakutane naye, lakini pia sio tu anatukosha, vingine ndivyo vinavyotengeza hali zetu. Unajua wanasema pigo lisilokuua huwa linakupa nguvu na inakukumbusha wewe kwamba yupo aliyekuwa na nguvu kuliko wewe, inakuonyesha kima cha dunia. Na hakuna mtu Ambaye hajafanya dhambi? Hakuna. Asije mtu akaje tukisema mimi inaonyesha vile sijapata matatizo yoyote mimi kutoka nifungue macho mpaka sasa hivi, oh, sina dhambi yoyote. Hiyo kusema hivyo tayari una matatizo wewe. Hayo maneno hayo usingeyasema isipokuwa una matatizo. Muislamu wa kweli hasemi vitu hivyo. Wewe unafikiria kwamba mitihani ni kuumwa peke yake? Kama wale watu wengine wanafikiria eti riziki ni pesa tu. Bwana, mimi sina riziki yoyote. Unafikiri pesa tu? La, laisa shartan an yakuna rizqu malan, kad yakunu rizqu khuluqan wa jamalan. Mshairi anasema si sharti riziki iwe pesa tu, riziki nyingine ni uzuri wa sura na tabia nzuri uliokuwa nayo. Ni nani katika sisi anayehesabu akhlaqi aliyopewa na Allah kwamba Mungu amempa riziki mpaka upate 100,000? Alhamdulillah, ndio unaona ni riziki. La, hata hizo tabia zako ni riziki, hata hiyo sura yako ni riziki. Mazingira yote mengine na neema ambazo hatuzijui hesabu yake ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza tukakosa hii, lakini Mwenyezi Mungu akatupa nyingine. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.